Ni tarehe ya 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Karibu kuangazia habari za kimichezo na kubwa zaidi wikendi hii kuangazia klabu bingwa Afrika ambayo inaendelea kulindima siku ya kesho tarehe 18, na tunaenda kuangazia kundi C ambalo linajumuisha vilabu kama Raja Casablanca, Simba Sports Club, Vipers pamoja na Horoya. Langu jina ni Emmanuel Udanyarusi, lakini nitakuwa na mchambuzi wangu Oscar Evodius kuhakikisha tunaenda kuangazia michezo hiyo. Oscar Evodius, mambo vipi?
Shwari, uko poa kabisa.
Mimi niko salama kabisa. Natumaini ulishuhudia michezo ya raundi ya kwanza, Raja Casablanca akiibuka kwa ushindi wa mabao 5, lakini Simba akipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Horoya. Mechi ya kesho Benjamin Mkapa, Raja Casablanca anakaribishwa na wenyeji Simba. Ni mchezo wa aina gani kwako?
Ni mchezo mgumu sana ukizingatia kwa upande wa Raja Casablanca kwa quality walioonyesha wakiwa Morocco dhidi ya Vipers ambaye yupo kundi moja na Simba, lakini pia Raja Casablanca wenyewe ukiangalia ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya mchezo wa tatu wa kundi hili, kwa maana ya Simba pale ambapo ataenda kwa Vipers, lakini pia pale ambapo Raja Casablanca ataenda kucheza dhidi ya Horoya. Ni mchezo mgumu ambao kwa Raja Casablanca wanahitaji mazingira mazuri ya wao kujiweka vizuri kwenye kundi, kwa maana ya kuwa na alama 6. Mchezo wa kwanza wakishinda nyumbani dhidi ya Vipers, mchezo wa pili dhidi ya Simba siku ya kesho. Ni mchezo ambao Simba pia anahitaji kurudi zaidi na kuja kuweka matumaini ya mashabiki wengi wa Simba na Simba kwa ujumla kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Ni Simba ambayo kwenye uwanja wa nyumbani wamekuwa wakifanya vizuri mara zote, tumeshuhudia kwenye michezo ya hatua ya makundi iliyopita, lakini pia hata hatua ya mtoano wamekuwa wakifanya vizuri. Ugenini imekuwa ni changamoto kubwa na sasa hivi wanajitahidi kurejea. Kwa mchezo wa kesho, tahadhari kubwa ambayo anatakiwa kuwa nayo Simba kutoruhusu goli, lakini pia kuweza kufunga goli, kwa sababu mchezo wa kesho anatakiwa kupata ushindi. Yani kwa aina yoyote ile Simba anatakiwa kupata ushindi, tofauti na Raja Casablanca ambaye anaweza kahitaji sare kwenye mechi ya ugenini, kwa sababu yeye mechi ya kwanza amekwisha pata matokeo. Kwa aina ya mchezo wenyewe ni mchezo ambao unahitaji saikolojia ya wachezaji kuwa tayari, mwalimu kuandaa mpango mkakati ambao unaweza ukaipa matokeo timu husika, kwa maana ya Simba kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia namna ambavyo mashabiki wanaweza katoa hamasa kwa klabu yao, kwa sababu ni eneo ambalo Simba wamekuwa wakiweza kuweka hali ya tofauti zaidi inapokuja michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Simba wanahitaji matokeo zaidi kwenye uwanja nyumbani kuliko Raja Casablanca ambao wanaweza akaondoka na sare na ikawa faida kubwa kwao.
Miongoni mwa michezo ambayo Simba amecheza katika dimba la Benjamin Mkapa akiwa ameshacheza na timu kubwa kama Al Ahly, RS Berkane, Orlando Pirates walipata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi juzi kati tunaona kwamba Raja Casablanca ameweza kutuma ujumbe baada ya kuona shamla shamla za timu ya Simba wakizihanikiza katika kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Unadhani hii haijawapa kitu chochote Raja Casablanca kuelekea mchezo wa hiyo kesho?
Ni mazingira ambayo Raja Casablanca wamekwisha zoea. Yaani kwa mpira wa Morocco, mazingira namna yalivyo kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Dabi ya Casablanca kwa maana ya Raja Casablanca na Wydad Casablanca, mazingira kama haya yapo. Kwa hiyo wao wamekwisha zoea kuwa kwenye mazingira kama haya. Mfano mzuri mchezo uliopita wa Raja Casablanca kwenye fainali ya CAF Confederation Cup 2020-21. Kwa unaona ni mazingira ambayo wamekwisha zoea. Yaani kwa atmosphere ambayo wataikuta kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, sidhani kama inaweza kuwa ngeni kwao. Mashabiki wa Simba wataongeza kitu kwa wachezaji wa Simba akilini mwao kuwa kuna watu ambao wanatudai au tuna deni kubwa sana kwao, hawa ambao wamekaa kwenye viti 60,000 ndani ya Benjamin Mkapa Stadium. Lakini kwa aina ya atmosphere ya uwanja, mashabiki kuwa wengi, sidhani kama inaweza ikawasumbua sana Raja Casablanca. Ni Simba namna gani ambavyo wanaweza wakajipanga kwenda kukabiliana na Raja Casablanca ambayo imezoea mazingira kama haya. Hilo ni swali ambalo Robertinho na wachezaji wake 11 ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba wanatakiwa kuyajibu mbele ya Raja Casablanca ambao wamekuja hapa wakihitaji matokeo mazuri ili waweze kujiweka kwenye wakati mzuri wao pia. Ila ni uwanja ambao una historia kubwa kwa upande wa Simba. AS Vita alikufa, Al Ahly alikufa, Al Hilal amekwisha kufa pale, lakini pia Nkana amekwisha kufa pale kwa ushindi ambao ni wa ushawishi kabisa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni uwanja ambao umekwisha kuwa na matukio makubwa, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs wote wamekufa pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao una matokeo ya ushawishi na Simba wamekuwa na historia nzuri kwao. Nawapa nafasi ya kufanya vizuri kama historia ambayo imepita nyuma itawaingia wachezaji wa hivi sasa, ubora walionao wataenda kuipa Simba matokeo kwenye dakika 90 za kesho, wakiamua kwamba kwenye mashindano haya tunahitaji nini zaidi ya historia tuliyoweka kwa msimu uliopita.
Sadio Kanouté anakosekana katika mchezo wa kesho, lakini Saido Ntibazonkiza atakuwepo katika mchezo wa kesho. Kipi kinapungua na kipi kinaongezeka katika mchezo huu?
Ni Saido ambaye ana umuhimu mkubwa tangu amefika Simba, amehusika kwenye zaidi ya magoli 10. Tangu amecheza Young Africans ubora wake umeonekana, Geita Gold ubora wake umeonekana, timu ya taifa ya Burundi ubora wake umeonekana. Ni aina ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa kutoka nje, usajili wa dirisha dogo ambao Simba wameufanya na backup nzuri kwa Chama. Pale ambapo hayupo au atakuwepo, unaona ni mchezaji ambaye anaweza akatoa namba nzuri na msaada mzuri kwenye eneo la mbele la Simba. Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa Sadio Kanouté, mchezaji ambaye Simba inamhitaji wakati mwingi kwenye eneo la kiungo, kwa sababu amekuwa chaguo la walimu takriban watatu ambao wamepita kwenye kiti cha ukocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye amekuwa akibadilishiwa wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza kwenye eneo lake. Mfano mzuri Mzamiru Yassin, lakini pia Jonas Mkude mara kadhaa amekuwa akicheza naye, lakini kwa sasa hivi hana nafasi kubwa sana. Ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa ndani ya Simba. Kumkosa kwenye eneo la kiungo inapunguza kitu for sure kwenye eneo la kiungo la Simba, ila kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kufanya kitu na Simba ikafanya vizuri tu. Jonas Mkude ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye eneo hilo, lakini kutokuwa na mechi nyingi za ushindani, hii inaweza ikampa shida na kutotoa performance nzuri kwenye mchezo wa kesho. Mzamiru Yassin huyo hahitaji mjadala, ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa na kadri siku zinavyozidi kwenda ubora wake unazidi kuongezeka na kuonekana. Kwa upande wa Ismail Sawadogo, hapa ndipo alama ya kuuliza inakuwepo. Ni mchezaji ambaye anahitaji fitness ya hali ya juu ili kuweza kutoa ubora aliyokuwa nao kule alipotoka mpaka hapa. Ni mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu kwa takriban zaidi ya miezi 10. Kwa hiyo anahitaji kuja taratibu ili aweze kutoa kile alichonacho, hata kile ambacho alikionyesha akiwa Difaa El Jadida na kufanya kuwa mchezaji ambaye anategemewa kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba inamhitaji zaidi Sadio Kanouté, lakini adhabu ambayo anayo inamfanya yeye kuwa nje na ni pengo kubwa sana kwenye kikosi cha Simba, japokuwa kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kureplace nafasi yake.
Vimo vya wachezaji wa Raja Casablanca havitofautiani sana na vimo vya wachezaji wa Horoya, na hii inaonyesha jinsi gani goli ambalo Simba waliruhusu kule dhidi ya Horoya kutokana na kimo cha mchezaji au ilikuwa ni poor marking tu ya walinzi wa Simba.
Set plays ni shida ya karibu Afrika Mashariki na Kati nzima. Yaani hii ipo ni shida kwa vilabu vingi, sio Simba tu, Yanga nao imetokea hii, lakini pia ukijaribu kuangalia hata Azam kwenye mchezo wao wa hatua za awali kabisa kwenye CAF Confederation Cup ilitokea situation kama hii. Kwa hiyo ni aina ya magoli ambayo mara nyingi timu za Afrika ya Kaskazini zimekuwa bora sana kwenye mipira ya aina hii. Ni watu ambao watakuadhibu kwa kiasi kikubwa. Mfano mzuri Simba dhidi ya Al Ahly 2019 ni Simba ambayo walienda na kuadhibiwa kwenye mipira kama hii. Kwa hiyo namna ambavyo wanatakiwa kujiimarisha zaidi, kwanza unatakiwa uende mbali. Kuna walimu ambao wapo maalum kwa ajili ya set plays. Al Hilal wapo, Al Ahly wapo, Wydad Casablanca wapo. Kwa hiyo unaona ni aina ya vilabu ambavyo kwenye soka la Afrika vimesogea level ya mbali sana. Tunahitaji kufika huko na kuwa na walimu ambao wanaweza wakafanya training nzuri kwa hawa watu. Kwa Tanzania sidhani kama wapo, lakini pia hata kwa nchi zetu za jirani sidhani kama wapo. Ni aina ya makosa ambayo tunaweza tukaendelea kuyaona kwenye michezo inayokuja, labda yapungue tu, ila tutaendelea kuyaona kwa sababu hatuna watu maalum ambao wanaweza kutrain wachezaji wetu kwenye mipira kama hiyo, na ni mipira ambayo timu za Afrika Kaskazini imekuwa ikitumia mara nyingi. Mipira ya faulo, mipira ya kona wamekuwa wakitumia na wakipata magoli mengi. Kwa hiyo ni aina ya shida kubwa ambayo inaweza ikaviadhibu vilabu vyetu hasa kwenye michezo ya ugenini, lakini pia hata nyumbani. Umakini zaidi ndio unaohitajika ili kuweza kupunguza haya makosa, lakini kuyafuta na kuyaondoa kwa wakati huu ni ngumu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweka motisha kwamba kila goli atatoa shilingi Milioni 5. Hii inachagiza namna gani kwa timu za nyumbani kupata ushindi?
Sio mbaya, ni nzuri, lakini kama wewe haujajipanga uwanjani unaweza ukapewa hata pesa ambayo ni kubwa zaidi kuliko ya uwekezaji ulionao na bado ukapoteza matokeo ya mpira wa miguu. Ni nzuri kwa wachezaji kuwapa hamasa kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na ameonyesha umuhimu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ushindi ambao mtaweza kuupata kwenye michezo hii ya michuano ya kimataifa una muhimu mkubwa katika nchi ya Tanzania, na nchi inahitaji matokeo bora na imewapa pesa hii kwa sababu ina imani kubwa na nyie kwenye uwanja wa nyumbani na kuweza kufanya vizuri. Ni motisha nzuri kwa wachezaji, benchi la ufundi na klabu kwa ujumla, lakini pia kama hujajipanga uwanjani utakutana na wakati mgumu tu. Unahitaji kuwa bora zaidi uwanjani, wachezaji wajiandae, benchi la ufundi mjiandae ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya ushindi kwa nyie.
Kwa kumalizia, Pape Ousmane Sakho, mchezo kule Guinea unaonekana kama haukuwa mzuri kwake. Robertinho anafanya sabu, anaingia John Raphael Bocco, lakini Rafael Bocco pia ameingia amekosa nafasi ambazo unaweza kusema ni za wazi. Kwa upande wako Robertinho, kuna Moses Phiri, kuna Baleke, kuna Bocco, Pape Ousmane Sakho. Ni chaguo lipi zaidi ambalo kama wewe mchambuzi ungependelea mwalimu aweze kuanza ili liweze kumpa matokeo ya haraka?
Tukianza na kwa Sakho kwanza kwa haraka haraka, kuna wachezaji ambao wanakuwa na timu na kuna wale ambao wanaikuza timu. Mimi naamini Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye anatakiwa kukua na Simba. Yaani hajaja pale kuikuza Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye muda unapozidi kwenda anazidi kuimarika na uzoefu unazidi kuwa mkubwa. Ni mechi ya ugenini ambayo ilikuwa na approach ya tofauti, imeingia imeweza kugoma. Robertinho kaja na plan nyingine ambayo imewafanya Simba kuwa kwenye ubora mkubwa hasa kwenye kipindi cha pili. Bocco ni mchezaji ambaye ni mkubwa, ile inamtokea mchezaji yoyote mkubwa duniani, yoyote yule duniani inaweza kumtokea kutokuwa na mechi nzuri. Ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kwenye mechi za ligi kuu, amefunga goli nyingi huko nyuma, amekwisha fanya vizuri na kuibeba Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mechi ya kesho anaweza kafanya vizuri. Approach ambayo anatakiwa Robertinho kuingia nayo kwenye mchezo wa kesho ni kuhakikisha Simba inakuwa na uimara mkubwa kwenye maboksi mawili. Kwanza kuwa imara zaidi kwenye boksi la mpinzani, lakini pili kuwa imara zaidi kwenye boksi lao. Boksi lao kwa nini? Hapa ndipo unapozungumzia kina Joash Onyango, kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Shomari Kapombe, lakini pia kina Henock Inonga Baka na Aishi Manula. Wanatakiwa kuwa bora zaidi na kuwa kwenye uimara mkubwa sana kuhakikisha wanazuia mashambulizi ambayo au nafasi ambazo zinatengenezwa na Raja Casablanca. Lakini pia kwa upande wa boksi la mwisho la mpinzani wao wanatakiwa kuwa bora zaidi na kutengeneza nafasi nyingi, kuzitumia ipasavyo. Mfano mzuri mechi ya ugenini walitengeneza nafasi nyingi ila walishindwa kuzitumia. Ina maana kwenye boksi la timu pinzani hawakuwa kwenye ubora huu ambao unahitajika. Mchezo wa kesho wanahitaji kuwa na ubora mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini pia kuzitumia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni mechi ambao wanahitaji na ni mechi ambao wapo nyumbani.
Kama Simba atapoteza mchezo wa hiyo kesho, unaona nafasi yoyote kwa michezo itakayobaki kwamba anaweza kuelekea hatua inayofuata?
Itakuwa ni wakati mgumu sana. Hapo itabidi uanze kupiga maombi kwa timu nyingine kama Raja Casablanca wenyewe, Horoya waweze kupoteza baadhi ya michezo. Unajua mechi nyingi za Afrika ambazo timu hizi zinacheza, wengi huwa wanapiga mahesabu ya kupata ushindi nyumbani. Simba mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Ahly amekuwa akifanya hivyo. TP Mazembe amekuwa akifanya hivyo. Ndio maana mechi za nyumbani wamekuwa wakibadilika sana tofauti na wanavyocheza ugenini. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba kama akipoteza atakuwa kwenye wakati mgumu. Lakini mahesabu ya Simba huwa ni kuchukua alama 9 nyumbani, alafu wavizie mmoja baina yao kati ya Raja Casablanca na Vipers au Raja Casablanca na Horoya. Mmoja aweze kuangusha alama akiwa nyumbani, ndio inakuwa ngumu zaidi. Lakini kwa Simba ni mechi ambayo wanahitaji ushindi zaidi, na matokeo yakienda tofauti kwao kwa maana ya kupoteza mchezo, hata sare ni mbaya sana kwao, hasa ukizingatia wapo kwenye uwanja wa nyumbani na dhidi ya Raja Casablanca.
Nikushukuru Evodius, nadhani tukutane wakati mwingine kuangazia habari za kimichezo, ila kwa leo nadhani hii ni tamati yetu. Nikutakie wakati mwema.
Asante sana.
Basi safi. Bila kusahau hii ni ZTV Online, endelea kushare, kusubscribe na kucomment. Nyuma ya kamera ni Samson Swebe. Bye bye.